Yes. Hello, hello guys, once again Mark Mr. International, kama kawaida tunasema Mr. Subscribe, stop subscribe. It's another new day. Tumekuja kwa hii nasikia inaitwa Evil Forest. Ndio nimekuja huku kupambana mpaka nipate kenye nilikuwa nataka. So I thank God for the gift of life na everything that he has done to me mpaka sahii penye nimefika. I have been surviving here. Kuna nyumba ya mabati na kule juu. Kuna madam fulani hadi nashangaa anaishi peke yake. So hapo ndio iko na kule. So huko ndio unaendanga. Though ameniambia hiyo matawi it cures a lot because yeye ndo ana survive. It's a traditional nini matawi yenye hata mamangu anaijua. Yeah, so inakuanga huku na this forest naambiwa inakuanga na mambo mengi, so hata huyo shosho nashindwa ana survive aje huku, but all in all we will succeed. So this forest iko na a lot of history. Hii forest yenye mnaona hii, it has a lot of history. Yeah, it has a lot of history na it is surrounded na some evil in here, ati inaitwa the evil forest. So my informer aliniambia here pale tuko kuna kitu yenye unajua lazima tukae rada. Kuna kitu yenye my grandfather alificha hapa. Kuna kitu my grandfather alificha hapa yenye ndio imekuwa ikifunga familia yetu. Yeah, ndio imekuwa ikinifunga like our family back home, our village. Yani pale kuna inakuanga ni village ya mateso sana. He was a very nini? He was a man with lots of pride. Hakuwa anatakanga mtu amshinde. I know you know who he is. Ni ule Makaka. Makaka, ule fake man. So he came back to destroy completely because kwa ile kijiji yetu alihave kufukuzwa after it was realized alikuwa mchawi mkubwa sana. So in this forest, sababu niko hapa, I am here to do my research mpaka nipate hiyo kitu. Unaona, aliifichia hapa na immediately I will get rid of hiyo kitu aliweka hapa, nichukue, nimeambiwa nikiichukua nipeleke kwa pasta aiombe, alafu niichome nikiwa pamoja na pasta, and our village itakuwa imefunguka because our village ilifungwa juu ya huyo my great grandfather, na akina Kayo akina Makaka hawajui penye niko. Hata napewa information wananitafuta, but hapa penye niko hawajui kabisa niko area gani. Hata siwezi sema niko area gani. Niko kwa hii msitu hii. So hii msitu it covers a lot here. It is covering a lot of history here, na kuna evil spirits hapa and sijui niseme I am the lucky one, sijui niseme aje, but I am the chosen one because of the strength yenye niko nayo ya kubattle the evil spirits zenye ziko hapa. As you saw yesterday, nili have to battle some women over here. Now those two naambiwa there are many here. Unaona? There are many here na the strength that I have ndio ita deal na hao watu. And naambiwa pia wako na their queen, the queen of the waters. Kwa ile maji yenye nilikuwa kwa hiyo maji, there was a waterfall. She controls the waters. Hao ndio wale I think wana controllingi maji. Sisi tuna they control the waters, they mess the waters. Ndio hata saa zingine meli inakwama nini nini. So I am the chosen one. And in my dream yesterday, juu I was doubting, thanks pia to your comments because zina at least I'm getting new ideas. So nini yesterday I was not dreaming nani that ule angel alinitokelezeanga ile siku kidogo wanimalize, he appeared to my dream and that's how he has been appearing. Na I think that's a great power yenye Mungu pia amenipea whereby I can communicate with someone through the dreams. So the angel came while I was sleeping na akanielezea about this forest na ameniambia he will be with me. He will be with me through everything that I'll be going through here.
Though it will be a tough journey, but immediately nitapata ile kitu guka yangu ameweka, itakuwa imefungua village yetu yote. So like I'm here alone, na something that pia inanishangaza ni naambiwa ni the angel told me if I manage kuingia kwa ile maji mara saba. So I don't want to doubt him because pia yeye is an angel, but aliniambia if I dip myself nikimanage, anasema he knows I will. Nikimanage kujidip kwa ile maji mara saba, I will have more strength. That's why unaona wale Queen of the Waters wananidistract na wananijua nimekuja, so they are shaken, wako so shaken that hawataki nifikie ile maji because they know the strength yenye naweza kuwa nayo immediately nitatoboa kuingia kwa ile maji. And I am here. My whole village depends on me because nimeshawaambia nimefika kwa hii forest because watu wote kwa hiyo village wanaogopanga hii forest. So I am the chosen one guided by God and I am here. Huku ni njaa na tunapitia mengi hapa, but I know in all God will do something. Huku like sijakula since jana. I've been struggling. So I am trying my best ndio niweze kumanage. Nimejitolea. I have all the strength Mungu amenipea. I have all the strength whereby shetani akifika na because my mom pia ako in a critical condition na yeye anajuanga hiyo matawi. So this forest ni kama medicine. Hii forest ni kama dawa, ndio maana the evils wame maintain hapa ndio wafanye nini, waweze ku stop people from coming here because they want people to die. So I'm here to break that bondage in Jesus name. Ni break hiyo bondage at least watu waweze kuaccess. I am the chosen one out of a million, nikuje niweze kudeal na hii forest yenye iko hapa because my mom pia kule ako in a critical condition, nimeshinda vile naweza nini, but nimejitolea ndio ni save her life, not only her life but I'll be saving many lives. Hapa pia watu wamekufa kufa nini nini, nimepigiwa hizo story, but so I'm here, nimejitolea with my courage na uwezo wa Mungu kubattle hii nini, hii situation yenye inaendelea hapa. To those who are asking about Felista, bado hali yake iko mbaya. Naambiwa she will be, because anamwaga damu mingi, atakuwa like jana tulicommunicate na daktari, anaambia hii situation inakuwa tough. Because the little I have nilipea daktari, naye wananiambia lazima nikuwe nimemaliza ile balance ndio amtibu. Unaona, so it's getting tougher pande yangu because naambiwa she will be heading towards anemia, na when she heads towards anemia, hiyo sasa tutakuwa tunaongelelea kitu ingine. So pia to anyone who wants to support Mark Sena family, you can support us, because ku lose two women at the same time ni mbaya. Nimeng'ang'ana, as you can see, I've been offered like everything. Kayo ameniletea hata 100,000, nimeitoa, nimekataa. Unaona, because I know saa zingine stress inanishika, najiuliza ama tu nichukue tu hii pesa mimi niingie huko na ni save the lives of people, because maisha yangu yote nimekuwa tu nikijitoleanga tu. So to anyone who is willing to support, to anyone who is willing to support Mark Sena so that we can rescue the life of Felista, at least afanyiwe ile nini. You women understand, kuna wenye pia wamepitia hiyo shida ni ya uterus, so you can stand with my Felista at least to, I'm begging from the deepest part of my heart, at least to rescue. Hapa nimejitolea, njaa nini, we are still struggling. So to anyone, please, to anyone who is willing to support Mark Sena's family, I am here na at least to rescue the life of Felista. I will be so proud. The same way I'm here to rescue the life of many kwa hii shamba yenye unaona hapa. Yeah, and I really appreciate. So right now nataka niende tucheck hiyo maji. Nimeshajitayarisha, tuende tucheck hiyo maji and then from there So my camera woman, tunaweza go. Tumefika na azuka, unaweza sikia sauti. So hiyo mto iko hapa nyuma. Nilifika huko siku ya kwanza, but sahii wale wasichana unasikia ni mermaids. They are real mermaids. They operate sijui mara usiku ni watu, mchana ni watu, usiku ni sijui ni mtu samaki. Mtu ni samaki. So hii forest mimi kama DCI sent from heaven, I'm very busy. Lazima ni find out ni nini hiyo kuka yangu alificha hapa. Because the DCI will never disappoint. Lazima nitajua ni nini alificha hapa. Na immediately I get rid of it, najua nita manage. Nita manage na nitaitoa. Na nitaitoa ndio tujue ni nini iko hapo. So my cameraman, my camera woman, ati najua nimezoea. My cameraman ako somewhere. Ange he could not manage to be with us here, but I know. So nataka niende nichungulie what they operate there, the mermaids. Hao ndo wanageuza mameli. Now they will know the DCI sent from heaven ako hapa ku rescue hii forest. Camera woman, tuende ba. So unaenda na ujanja. I hope you are feeling the sound. The sound. So lazima tuende na ujanja.
Yes.
Because huyo mshosha aliniambia mostly they operate somewhere here. Wana operating somewhere here. Wanaotanga jua mchana. So hadi slippers yangu imekatika. We. We. Hapana, twende hivi. Twende. Ni mimi nimeona vitu zangu ama nimeona nini? Ah, ebu. Ni mimi nimeona vitu zangu ama nimeona nini? Hapana. Ah. Ah. Hizo DCI anajioneanga maneno. Au si ni wale wanawake? Kumbe hawakuwa watu. Kumbe hawakuwa watu. Ebu. Au si watu. Unajua nimemwona amekaa tu pale. Kwanza yule alikuwa na nywele mingi. Kumbe ndio time wanaotanga jua. Kumbe samaki inaotanga jua saa hii. Kumbe mshosha kunidanganya. Au si watu. Basi msitu iko na maneno. Hii msitu iko na maneno. He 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 he. Hii msitu iko na maneno.
Na wamekaa tu kwa mawe tu vizuri, na hiyo maji inapita. Na maji inapita. Eh? Kamera uma. Hebu kuja kwenye. Naenda na ujanja. Hii lazima kila mtu lazima aone. Watu lazima waone. Wasione nasoma vitu zangu. Uchungu. Na unakuja pole pole. Kuja pole pole. Pole pole tu. Kwambia chenye nimeona. Nataka tu ushike vizuri wakiwa wamekaa kwa maji. Najua lazima niende na tactics zenye nilikuwa natumianga nikiwa ushago za kuwinda swara. Eh? Hiyo ni nini? Hafai kujua. Kuja. Unaona pale? Sijui kama unaona. Hapo ndo wamekaa. Ukuwe mjanja usionekane. Wale, wale, wale. Unakuja pole pole. Pole pole. Kuja. So. Unaona pale? Sina mshale mzuri naweza rusha. Mami. Nasikia tu hizi vitu zinakuwa kumbe zinakuanga ukweli. Songa. Kuja. Songa bana. Wale. Wale. Kumbe ndio maana wataki niingie kwa hii maji. Hii maji ni kama iko powerful sana. Ndio maana ule malaika wangu aliniambia nikifika niingie kwa hii maji mara 7, hii nguvu yangu itakuwa zaidi. Itakuwa zaidi. Ndio maana naambiwa wana protect hii maji sana. Eh? Songa, songa. Unaona? Wale. Kuja. Wale pale.
Kumbe ni wawili.
Usiingie na nguvu. Unawashika vizuri. Nataka ushike watu waone ba. Shida yako wewe ni muoga, na nataka watu waone kitu inaendelea. Nataka watu waone ba. Wametuona. Twende yao. Hawa watu lazima nitawarudia. Lazima. Lazima. Wameniona. Eh? Sina mshale. Sina mshale. Sina mshale. Hey. Kumbe imagine ndo maana wataki kutoka hapo. Imagine nasianga mtu yote anakuja hapo arudingi. Eh? Ndio maana jana walikuwa wananifuatafuata, kumbe wanajua. Kumbe wanajua. Kumbe wanajua. Hey. Hey. Lazima. Lazima nitajua. Unaona?
Si ndio naona sasa.
Ona shetani nyinyi. Waangalie.
Sasa huku bebe ile maji iko wapi bwana?
Leta mawe, leta mawe. Ndio hii.
Utachapaje shetani na mawe?
Ngoja.
Hapa hata hakuna
Hapa utachapaje shetani na mawe?
Mshindwe nyinyi katika jina la Yesu Kristo nyinyi. Waangalie.
I rebuke you with the blood of Jesus.
Washindwe katika jina la Yesu Kristo. Waangalie. Na unajua hii ndio njia. Hapa ndo mahali dawa iko nikidhani.
Ndio kwa maana wana protect hapa sana.
Wananiita, mimi siwezi enda huko. Unaona?
Wanatuonyesha dawa. Wanatuonyesha dawa.
Hawa ndio unajua unaweza fika huko wakuue.
We.
Unaona vile wanajifanya? Eh? Wanafanya nini hawa watu, wanaongea nini? Unaona kitu wananionyesha? Unaona?
Nimeona wanakuonyesha ama ni dawa.
Na hii mto unajua huwezi vuka. Unaweza vuka hapo usikie umeumwa hata na nyoka. Ona penye wananionyesha.
We. Mark, hapa ni dangerous.
Mwache niende nifanye shughuli yangu. Wewe. Mwache niende nifanye shughuli yangu. Yaani unataka mama yangu akufe? Eh?
Wanakuonyesha kitu, angalia.
Hiyo nini wananionyesha hiyo?
Si uangalie. Mimi naona anakuonyesha kitu.
Mnafanya nini nyinyi?
We, hapa ni kuwa
Siwezi enda huko.
Hapa.
Unadhani mimi naweza warushia mawe nyinyi? Angalia ule mwingine vile anafanya. Wanafanya nini?
Hawa ni mashetani hawa. These are not good people.
Mnataka nini nyinyi? Si mwache nifanye kazi yangu tu na raha. Ama mnataka nifanye nini? Na hata mna hata sijui, angalia. Yaani wasichana wadogo wana survive hapa.
Ndio nashindwa.
Eh? Si mwache niende dawa. Nataka dawa. Kwani kazi yenu ama mmetoka hapa? Na mmefika hadi hapa. Mmefika hadi hapa na tumewaacha huko, mmefika hadi hapa. Msikuja hapa. Unaona wanakuja.
Imagine wanakuja, Mark, hebu tuende.
Mnakuja kufanya nini hapa? Hao ni zile mermaid.
Hebu tukimbie.
Zile nini? Zile sangoma. Wanasemanga sangoma, zile vitu zina swim ndani ya maji na ziko na mkia.
We.
Niliambiwa ni hizi vitu. Unaona mahali wanaishi?
Eh.
Unaona zile mermaid zina nini? Zile mermaid, sangoma. Huku juu ni mtu.
Inaitwanga sangoma.
Eh, huku juu ni mtu, chini ni nini?
Zinakuanga binadamu hivi?
Eh, huku chini ni samaki.
Oh.
Hivi.
Alafu wanageuka.
Kwa maji. Zinaishi kwa maji. Ndio maana huyo msonga aliniambia nitapatana na samaki mtu. Kumbe ndio hivi.
We, hapa si rahisi wewe.
Mnaishi hapa. Hebu angalia hao. Huyu mzee wa nini sangoma. Oh, hawa ndio zile masangoma. Wewe hamjaolewa. Unaona?
Nimeona.
Wewe. Mwachane na sisi. Na hapa kuna hewa kali.
Hapa kuna baridi ingine.
Hawa ni zile sangoma.
Hii forest si mzuri. Hii forest ni ya shetani.
Unaona wanaenda?
Wanakuja, imagine, hebu tukimbie wewe.
Masangoma.
Imagine wanakuja.
Unaona venye wanacheza tu na maji.
Hawa si binadamu bwana. Hapa pali baridi mtu anaishi.
Walisema hao ni spirit.
We.
Walisema
Hapa ni pabaridi, mtu hatafai kuishi hapa. Na hata hawana nini. Hey, hapana.
Yaani kupata hii dawa ilikuwa tu ni kitu ngumu.
Na sasa alikuwa anatupointia pale juu, Mark. Na tutapitaje? Pale juu.
Ni kama huko juu ndo kuna hiyo dawa.
Eh, unaona wametuninia hapa.
Vitu wanafanya. Na unajua ni mtu hata inaweza kuata na burukenge.
Mama yo.
Hey. Hii ni mambo gani? Eh?
Hapa ni
Sasa hao ndio ma queen of the waters ama hao ndio ma queen of the Unaona saa zile mameli zinaanguka na maboti zinaanguka.
Eh? Eh, eh.
Sikudanganya, shuku ni hebu angalia venye wana. Sasa unajua ni hao ndo wanaangushanga watu.
Hao ndio wana hata unasikia mwili imekufa, imepotea, hao ndio wanachukua.
Ni hao the queen of the water.
Na hata they are not bothered.
Hata wajali nini. Hapa hata unaona samaki inaweza ishi aje hapa, samaki hapa. Ni samaki inakaa kwa maji constant. Hawa wanaishi, wana survive na nini kwa hizi manini na nini? Sasa nashindwa utafika aje hadi kwa
We. Ona, ona.
Hebu ona. Ona. Hey, dunia na
Na uko sure tukae hapa ama tuende bana? Mi hapa siwezi kaa bwana.
hebu ona hii tabia inafanyika.
What?
Mama yo, mimi sijaona kitu kama hiyo.
Yeah.
Hawa nakwambia ni wale mama maid. Mimi nakwambia. Leo nimejionea mami. Mama yo.
What?
Mermaid. Hizi ni masangoma. Mimi sikudanganyi.
Eh, eh, eh.
Ona.
Wanapeana maji ama nini?
Mimi hata nashangaa. Sangoma.
Wallahi hapa leo mahali umenileta. Hehehe. Inatoka tu hapa naenda kuombewa bana.
Hii inataka maombi.
Hapa natafuta tu pasta tu mzuri aniombee.
Hii inataka maombi. Hii sangoma. Nakwambianga mamame ndio hivi.
Ona wanapeana nini?
Queen of the water. Sasa vile tutavuka kutavuka aje? Oh, informer amenipea mission gani hii?
We, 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 we. Ndio bado nataka nikae hapa, mimi natakwenda bana.
Ah, unajua lazima mimi kama DCI sent from heaven, top CID sent from heaven, lazima nifikirie vile tutafika huko tuchukue hiyo dawa. Yeah. Unajua kitu kingine
Hebu fikiria of something very quick.
ndio nafikiria vile tunaweza pita hapa. Ama ile ni nyoka ama ile ni nini?
We, gani?
Huo ni huko.
Oh, ile.
Huko. Ama hiyo ni nini?
Hao watu wanaweza kana nyoka kwa hapa tu. Hapa mi siwaamini hawa watu.
Hapa kuna maneno. Hapa kuna maneno. Vile tutafika aje kwa dawa? Kumbe ilikuwa ni kitu ngumu hii. Informer aliniambia huku sitatoboa.
We, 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 we.
Alinipea nguvu, akaniambia hiyo nguvu ndio itanisaidia nipite hadi huko.
Na tunge Sasa tutapita aje? Hebu tuambie.
Sasa hapa ninashangaa.
Na wako imagine hata hakuna kitu washtuki.
Unajua mamangu ako na siku chache ndo mamangu ako na siku chache. Siku chache. Na hii dawa informer anidanganyanga, aliniambia hii dawa ukichukua mara mama yako anapona milele. Kwa sababu yeye anasema vile, na unaona hata babako atapatiwa.
Hata babangu. Mimi hata napitia hizi zote juu ya babangu.
Masangoma. Wewe mashetani. Mashetani. Waangalie.
Ile maji sasa utafanya aje?
Simtuletee dawa tutafanya vile mnataka. Hebu angalia. Hii ni mambo gani? Kwa sababu napiga hesabu naona ni kama tunafaa tupite hivi. Tupite hivi. Hizo dawa ni kama ziko na huko juu.
Hapo juu tu.
Na ule kijana alikimbia, kumbe alikuwa anajua kwa nini anakimbia. Na ni kijana mdogo sana.
Yule mtoto hapana.
Kumbe anajua huku ndani ni kuku.
Ni kubaya. Na anaishi aje huku ndani?
Huku ana manage aje.
Na hata
Mamani.
na ile ni nyoka ama?
Si ninakwambia si unaona? Mimi nakwambia hiyo ni nyoka.
Hapa mimi naogopa, tufanye aje? Hebu fikiria kitu haraka haraka.
Hapa hawa ni queen of the water.
Fikiria of something tunaweza kufanya.
Basi sasa tutafanya namna gani? Vile tutavuka hapa. Vile tutavuka. Unajua mimi kama top CID sent from heaven, nafaa nifikirie mapema mapema
Fikiria tutoke hapa before hata usiku ingie.
vile tutavuka.
Hapa usiku ikiingia sitakuwa mbaya.
Juu apart from usiku tunafaa tufikirie vile tutavuka. Juu hawa mamame wenye wako hapa kuna shida. Sasa venye tutabidi tuingie huku.
Ndio ile barabara naona, lakini sasa tutapita aje?
Barabara nayo ni hii. Unaona saa zile walikuwa wanapanda hivi, walikuwa wananionyesha pale njia hii. Lakini inaonekana hiyo njia kupita ni ngumu.
Oh. We.
Hiyo njia kupita ni ngumu.
Na wako busy. Aki, uko sure tunatoboa?
Unaona kama pale, unaona wakinizunguka pale hata Kuna nguvu informer alinipatia. Hiyo nguvu hakuna mtu anaweza deal nayo.
Uko chote tatoboa hapa?
Hapo hata hapa wewe usijali. Itakuwa ni tough lakini vile tutapita lazima tutatoboa. Hiyo nguvu informer alinipea. Sasa unajua kitu walinishtua nayo. Ule amevaa red, ule anasema ati wako wengi na ni watu waonekani. Yeye ndo anawaona.
Mazingaombwe.
Mazingaombwe hizi. Hizi ni mazingaombwe.
Hapa mimi kitu naona hapa tungekuja na pasta tu yule angetusaidia sana.
Hapa inataka yenyewe.
Maombi tu, unakuja na maombi na ile maji.
Hapa inataka kufikiria.
Ile maji ulibeba na watu unini.
Unajua mimi naambiwanga tu mermaid, mermaid, mermaid. Kumbe ni vitu zinakuanga za ukweli. Jua hawezi niambia ni watu wa kawaida.
Na mbona wanakaa kwa maji baridi hivyo?
Si mermaid inaishingi ndani ya maji.
Hey, yenyewe si rahisi.
Sasa njia nyingine venye tutapita hadi huko ndio najaribu kufikiria.
Na njia naona ni pale, lakini sasa tutawapitaje? Naona njia ile. Unaona ukipanda juu ndio ile.
Ile ile napita hivi.
Na mshua pale juu mahali walikuwa na point kuna dawa.
Sasa hapa